Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV. Karibu katika kipindi chetu, kipindi cha Maskani ya Wajawema. Na leo tumetia nanga ndani ya taasisi ya Al Ameen ambayo ipo Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Mbele yangu nipo na mwenyekiti wa taasisi ya Al Ameen pamoja na mwakilishi wa taasisi ya Al Wadud. Kama ilivyokuwa ada, kuelekea katika sikukuu ya Idi, hii ni Idi maarufu, Idi ya kuchinja. Taasisi ya Al Wadud imejikita katika kheri ya kugawa wanyama kwa ajili ya kutimiza sunna ya kuchinja. Nipo na mwakilishi wa Al Wadud Sheikh Omar Kishki, atatuambia mengi kuhusiana na kuelekea sikukuu ya Eid katika ugawaji wa wanyama.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza kabisa tunamshukuru Allah kwa kutufikisha katika eneo hili, lakini pia kutufikisha katika ibada hii tukufu kabisa ya ugawaji wa wanyama kwa ajili ya udhiya. Nikiwa kama mwakilishi wa taasisi ya Al-Wadud iliyo chini ya Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami, niko hapa kwa ajili ya kufanya, yani kukabidhi sadaka hii ya udhiya kwa mwenyekiti wa taasisi ya Al Ameen, idadi ya mbuzi hawa watatu. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala sadaka hii ianze kupitia mikononi mwake kisha iwafikie walengwa. Tunasema wama tuqaddimu li anfusikum min khair tajiduhu inda Allah, hakuna mtakachokitanguliza katika masala ya kheri ila mtakikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa unasema Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami pamoja na wapenda kheri mlioko nchini Omani, hamtajuta wala hamtopata majuto katika hichi mlichokitenda, kwani mmeweka katika benki iliyoandikwa ma indakum yanfadhu wa ma indallahi baq. Mlio kuwepo nacho nyinyi ni chenye kuondoka na kile ambacho mnakiweka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni chenye kubakia.
Mashallah. Naam, haya ni makabidhiano, mwakilishi wa Al Wadud akimkabidhi mwenyekiti wa Al Ameen Foundation mbuzi takriban watatu kwa ajili ya kuchinja sikukuu ya Eid.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Kwa niaba ya taasisi ya Al Ameen Foundation, nikiwa kama mwenyekiti wa taasisi hii, tunawashukuru wapenda kheri wa Omani, taasisi ya Al Wadud chini ya Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami kwa sadaka nzuri hii ya vichinjwa katika sikukuu hii ya Eid al-Adha. Alhamdulillah, wawakilishi wa Al Wadud Dar es Salaam Tanzania wametupatia mbuzi watatu kwa ajili ya kufikisha kwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhana atawajalia kuwa ni miongoni mwa watakaofikishiwa. Tunakushukuruni, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awazidishie, mtukumbuke kwa ya kheri na mengine. Leo mmeanza hili, kesho mlifanye kubwa zaidi ya hili. Mwenyezi Mungu awalipe malipo yaliyokuwa makubwa kabisa, wapenda kheri. Na mnachokitoa wala hampotezi, kwa Mungu mtakwenda kukikuta zaidi ya hiki mlichokitoa. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'dhama ajra. Yani leo mmetoa hawa mbuzi watatu, kwa Mungu mtawaona zaidi ya hawa mbuzi watatu. Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu apokee sadaka zenu na awawekee katika mizani ya mema yenu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan, kullu amun wa antum bikhair. Jazakumullahu khair.